Ushindi wangu,
Ukaribu nami,
mtetezi wangu yu hai, yeah. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Uzee huo.
Sitabaki.
Hatari sana.
I love it.
Thank you so much.
Naipenda sana.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo hiyo sitabaki kama nilivyo ilikuwa inamaanisha kwamba hutazeeka au hutachakaa au
Vyote vimo.
Vyote.
Ina maana kubwa sana.
Ni miongoni mwa wimbo ambao ukiusikiliza mambo yakiwa hayajatulia,
Yeah. Mm. Mm.
kabisa.
kesho ukiamka wanasema bado nina nafasi.
Kweli. Very true.
I think ni ina motivate, ina inspire sana watu ambao wanajitafuta na vile vile ambao tayari walishajipata.
Mm. Yeah. Yeah.
So wote wawili waliojipata wanafikiria kwamba of course niko sawa na kila kitu, lakini sitabaki kama nilivyo.
Mm. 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 Kweli.
Umenielewa?
Yeah.
There's a day naweza nikawa niko kitandani na kila kitu, of course nitajilipia bili, lakini naumwa.
Mm. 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 Yeah.
Umenielewa? Lakini wale ambao hawana kitu vile vile
Mm. Bado na
wanasema mi natafuta sana, lakini kwa nini wengine wamepata?
Yeah.
One day I'll go and I'll through.
Very true. Kabisa. Kabisa.
Umenielewa eh?
Kabisa.
Siku moja atatoboa.
Kabisa. Mm.
Umenielewa?
Mm.
So ina inspire watu, mimi pia umeni inspire sana na naupenda huo wimbo na napenda the fact kwamba unaelewa Mungu anatenda nini kwa wanadamu, kwa
Mm. Nashukuru sana. Thank you.
Hata mimi nimehamasika.
sababu the only thing ambayo inanifanya mimi vijana wananiambia mbona uzeeki, nakwambia leo, nakwambia ni kweli.
Mm. Mm. Eh. Eh, eh.
The fact ambayo wa vijana wengi nikikutana nao wananiambia, hey, huyu naye yupo lakini mbona hazeeki?
Yuko vile vile.
Mm.
Ni kwanza,
Mimi nimeanza kukuona niko darasa la pili na upo hivyo hivyo.
you see, kwanza ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu la kwanza.
Yeah. Yeah.
Mungu mwenyewe ameamua labda niwe mfano kwa watu wengine, lakini muda umeenda na watu wanaelewa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini pia nilianza kuimba nikiwa mdogo.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiachilia hilo,
Mm.
mimi pia nimeshika dini kaka, si kwamba ndo nimeshika sana dini, lakini Waislamu tunaishi kwa kadari.
Yeah. Yeah. Yeah, lakini umeshika. Mm.
Kadari maana yake tunaamini kwamba kila ninalolifanya sasa hivi nina plan ya kwenda gym, lakini Mungu ndo anajua kama nitafika ama sifike.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na napokosa pesa Mungu anajua kama sina.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini wanasemaga Mwenyezi Mungu akupe ukilema akakukosesha mwendo.
Mwendo. Yeah.
So kama sina natafuta, lakini kama nikikosa wakati natafuta atatokea mtu atanipa.
Mm. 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 Utani, yeah.
Lakini kaa ukijua kwamba yule mtu alichokupa ndiyo yale willing ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna mtu atakupa kwa sababu amekosa sasa hivi.
Mm. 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 Ndo. Yeah. Yeah. Yeah.
But next time ukitafuta utapata na hakuna mtu atakuja atakupa.
Mm. Utapata. Yeah. Mm.
Do you get?
Mm.
Yeah.
Kabisa.
So that's kadari.
Yeah.
You need to understand ili kucontrol your stresses. Watu hawaelewi kwamba stress ni part of our body.
Mm. Mm. Yeah.
Japokuwa haiko mwilini kwetu, lakini iko ndani ya mwili.
Mm. Ndani. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm. Mm.
Iko nje ya mwili lakini iko ndani. We live with it.
Mm. Yeah.
Asiyekuwa na stress ni mtoto mdogo na chizi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah. Yeah.
So you must understand ili uweze kuishi vizuri duniani.
Mm.
Usi create stress.
Mm.
Of course automatically we do create kwa sababu ya kutokuheshimu muda.
Mm. Mm.
Una njaa na una vidonda vya tumbo, unasikia uvivu kwenda kula.
Mm. Mm.
Baadaye you will need what you will need?
Mm.
Vidonge.
Vidonge bwana.
Mm.
Na nasikia vidonda havina dawa sijui.
Dawa. Mm.
Utaanza kulalamika, utakunywa maziwa, unaumwa, unashurutisha tayari umeshajicreate stresses.
Mitishamba.
Mm. Mm.
The only thing you need is to control and manage your stresses.
Yeah.
Stress levels.
Thank you so much. Mimi naenda gym.
Ah, kabla hujaondoka bana, utatuimbia happy birthday.
Yeah.
Hujaimba happy birthday.
Oh my God.
Hilo ni deni.
Uko na mwanamuziki mkubwa. Leo kwanza unakuwa blessed.
Wewe.
Tuimbie chorus moja.
Anaona light leo. Leo unaokoka.
Amen.
Yes. Leo you need to see the light.
Tunapokea mabaraka.
Leo president amekuja kuhubiri.
Huh?
President, nenda kulia, nenda kushoto, lakini utaimba.
No, I mean, nataka nimpe hii honor ndugu yangu, yani nimheshimishe.
Ah, okay.
Naomba utuimbie
Tulishampa. Tulishampa.
Tangu anakuja alijua kwamba ataimba. Kwa hiyo usiseme kwamba unampa wewe.
Ukiniruhusu nitaimba.
Aimba kaka.
Thank you so much.
Yeah.
Happy birthday to you.
Mm.
Happy birthday to you. Happy birthday, King Keke. Happy birthday to you. I'm proud of you, my brother.
Yeah.
Thank you so much, man. Really appreciate it. Means a lot.
Thank you so much.
Hey, bwana. Hii anapewa standing ovation.
All right. Guys, thank you so much. Mimi nataka niwachie interview yenu iendelee.
Asante sana kwa kuja King.
Kazi njema.
Karibu tena President.
Bwana, asante sana.
Shukrani sana.
Hiyo ilikuwa ni live performance ya Happy Birthday